Hayawi hayawi hatimaye amekuwa, manake Azam katika michezo ambayo ilipita miaka ya nyuma huko katika fainali ambazo zilipita waliweza kuwasumbua, lakini leo mmeweza kuuvunja tunasema mwiko na kuibuka machampioni kwa msimu huu.
Kwanza niwapongeze wachezaji wetu, wameamua kupambana, walikuwa na dhamira kweli, wameonyesha ukubwa wao, kwa sababu nia na madhumuni kuhakikisha kwamba tunakuja kuchukua ubingwa wa Mapinduzi Zanzibar. Na tulisema kwamba ili uwe timu kubwa uhakikishe kila mashindano yanakuja mbele yako unachukua ubingwa. Leo tumedhihirisha kwamba si timu kubwa, dhamira yetu imechukua ubingwa wa Mapinduzi umefana, tunaendelea kuchukua, tunaendelea kujipanga ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kuchukua ubingwa NBC. Unajua kwamba watu wanapozungumzia Simba wanaona kama Simba ni kitu kidogo. Simba ni kitu kikubwa sana ambacho watu ukiambiwa ukikumbatie huwezi. Unajua kwa sababu gani? Sisi ndio timu pekee tunawakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa. Sisi tumekuwa mabingwa mara 4 mfululizo bara. Kwa hiyo tunachukua kila kikombe kilichokuwa mbele yetu. Nafikiri kwamba iko siku baadhi ya Watanzania wasioamini wataamini, watakubali ukubwa wa Simba.
Nataka uizungumzie bato ya kiungo katika mchezo wa leo, maanake ilionekana kuwa ni juu sana leo.
Kwanza niwapongeze Azam. Azam ile ambayo tunacheza NBC sio Azam hii. Na alafu Azam huwa wanaonyesha kitu cha ajabu sana. Unajua Azam wakifika Zanzibar mara nyingi wanakuwa wanabadilika sana. Lakini niwasifie, wamekuja kupambana, lakini mwisho wakubwa wamekuja kupambana na timu kubwa. Timu ambayo inajua nini inafanya ndani ya dakika 90. Mwisho yoyote sisi tumekuwa mabingwa, na niliwaambia wana Simba, niliwaambia Watanzania pamoja na familia yangu kwamba baba yenu natoka kwenda Zanzibar kwenda kuisupport timu, lakini yote kwa yote nia na madhumuni kwenda kuchukua ubingwa. Nashukuru Mungu ubingwa tumepata. Azam lazima wakubali kwamba sisi ni wakubwa tu.
Watani zenu wanaruhusiwa kuja kuwapokea kesho bandarini, labda mnaporudi na kombe lenu.
Kwanza wametukimbia. Hakuna Mtanzania mwenye akili timamu asiyeamini kwamba Yanga katukimbia. Yanga ameangalia alama za nyakati, akaona mnyama ameshakasirika na jambo lake. Tumepishana nao Chumbe. Tumepishana nao Chumbe.
Chumbe ndo hapo.
Hapo baharini hapo panaitwa Chumbe. Sisi tunakuja, wao wanafanyaje? Wanakimbia. Lakini Waswahili wanasema siku zote Simba anayefikiria kula kesho huwa mkamati nyati mwenye mimba. Watakimbia, wataingia kwenye 18 kwa Mkapa. Sisi ndio Simba Sponga, Simba Company Limited, tuko vizuri, tuko sawa sawa. Chini ya bwana Pablo Sako, kuna Sako, akina Kibu Dennis, lakini mwisho wote mzee wa Zandani nakwambia, balaa linalofanyika kesho na kesho kutwa chini ya mwenyekiti wa bodi Salum Abdalla na mama yetu Babla. Niliahidi wana Yanga wanazimia na ahadi yangu iko pale pale, watazimia.
Balaa gani hilo?
Mimi nasema hivi, siwezi kulitaja sasa hivi, waambie Watanzania kinachotokea kesho na kesho kutwa kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yanga watazimia na Dr. Janabi akae tayari kuwapokea ugonjwa wa moyo. Na nina wasiwasi kwa Yanga namna ambavyo walivyo, lazima watu 10 15 tutawafikia.
Shukrani sana.
Asante sana kaka.